Yes, ni Daugili wa Daugili PlayStation and Electronics. Ni wataalamu wa kuchip PS3 na kuinstall game aina zote. Wanauza na kutengeneza padi aina zote. Spare za padi zinapatikana, logi, vipila, mikanda pamoja na betri za padi. Pia wauzaji wa electronic accessories, yani extension, bulb aina zote, USB, mouse, multiplug na betri za simu aina zote. Wanapatikana Mzaganza, stendi ya zamani ya Ulyankulu, mkabala na kanisa la Makokola. Wasiliana nao kwa simu nambari 0763 02 32 38. Daugili wa Daugili PlayStation, the home of creativity, creativity.
Mama and my papa washantosa mzee baba.
Wake kumfanyisha kazi kama kijakazi wake. Bila huruma mjomba kagaidi, mpaka Farhia romba imezidi. Walichomfanyia yani ni makusudi, nilikuwa naweza baba yake angerudi. Farhia, oh, Farhia, Farhia, oh, Farhia.
Sikiliza nikwambie afande.
Unataka kunipa rushwa?
Siwezi kukupa rushwa, lakini inatakiwa mtu ajue kosa lake.
Tii sheria bila shuruti. Amka! Amka twende.
Inuka.
Amefanya nini? Mungu wangu, sijui amefanya nini jamani tena. Naenda kumkuta huyo, atakuwa wifi tu, mimi nasema atanitambua leo.
Mjomba kagaidi, mpaka Farhia romba imezidi. Walichomfanyia yani ni makusudi, nilikuwa naweza baba yake angerudi.
Tena bora kabisa mchawi mkubwa wewe, usiokuwa na haya wewe mwanamke wewe. La! Nimekuachia mali zote lakini ukulizika. Bado ukarudi na kuniulia kaka yangu. Kwa uchawi wenu wa Imalambeho. Kwa hili la kumswenka mume wangu ndani, umechokoza moto.
Mbwa usiyejua kubweka wewe, na wala usiyejua uchungu wala thamani ya mtoto. Na ndio maana hata kaka yako aliniambia wewe ni mtu wa tamaa sana, tena una tamaa za ajabu ajabu, na hizo tamaa kaa ukijua zitakuja kukupeleka kubaya. Na ndio maana Mungu kakulani, utakufa bila mtoto, na hata ungepewa mtoto sidhani kama ungemlea vizuri, kwa sababu hujui hata uchungu wa mtoto ukoje. Tizama sura yake.
Kwenda sasa, nakupa masaa kadhaa kuanzia hivi sasa. Kesho mume wangu awe ametoka, na asipotoka utamla nyama.
Farhia, oh, Farhia, Farhia, oh, Farhia.
Karibu.
Asante sana afande. Mimi ni mke wa Rajabu Nyundo. Nimekuja kusikiliza tuhuma aliyotuhumiwa mume wangu.
Okay, sawa. Mume wako anatuhumiwa na kosa la ubakaji.
La ubakaji?
Ndio.
Afande, amembaka nani?
Amembaka Farhia Majuto.
Farhia Majuto?
Ndio.
Afande, hapana. Farhia Majuto ni mtoto wa kaka yangu.
Basi mume wako ndio anatuhumiwa kwa kosa hilo.
Mungu wangu. Asante afande.
Okay, sawa.
Baba, hali aliyonayo mke wako ni ya kawaida sana.
Naam mama. Ndio.
Kila mwanamke anapokuwa na hali kama hiyo huwa ni kawaida, uchovu, Kama hivi anavyojisikia mwili kuumauma, yote ni kawaida tu.
Ni sawa mama. Sema kuna muda mwingine namuonea huruma sana sana. Mno.
He! We kinyangalakata, umefuata nini kwangu? Kilichokuleta nini? Au umekuja kumalizia nafsi ya mimi na familia yangu? Mwanamke ulivyo mbaya wewe, mwanamke katili. Ukiangaliwa usoni unaonekana ni mtu, kumbe wewe ni chui, tena unayelarua kwa makucha makali. Unacholia nini?
Mama, tafadhali mamangu. Naomba sana mamangu tumsikilize tujue nini kilichomleta hapa nyumbani. Naomba sana mamangu.
Sawa baba yangu, kwa heshima yako. Haya, niambie huo upuuzi ulioletwa humu ndani mwangu ama kisa kilichokuleta humu, naomba uniambie.
Naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe sana wifi. Najua nimekosa. Tena nimekosea sana. Naomba mnisamehe. Falia mwanangu.
Tena mimi naomba uniangalie kama kituo cha polisi. Umenielewa vizuri eh? Mama, sema na huyu mbwa naomba atoke nje. Na hali nilonayo kwa kweli nahisi kumtapika kabisa.
Farhia, sio hivyo.
Baby.
Tumekubaliana kwamba tumsikilize tujue nini kilichomleta hapa. Sasa kwa nini kuwa hivyo mamangu? Tafadhali naomba tumsikilize.
Wifi, ni maisha tu ambayo yaliyosababisha kuiteketeza familia yangu. Sio kusudio langu, lakini mwanaume niliyomleta humu ndani ndio chachu kubwa ya matatizo, na yeye ndio chachu kubwa ya kusababisha Farhia kuwa mwehu. Na isitoshe yeye aliniamuru tumuue Farhia,
Nini?
lakini sikufurahishwa na hicho.
Tizama ulivyo na roho mbaya. Hivi wewe ni mwanamke gani usiokuwa na huruma? Huyu si mtoto wa kaka yako kabisa, ni damu ya kwako kabisa hii. Ukatili wote ulioenda kumfanyia mwanangu kweli? Mwanangu kala vyakula jalalani, anapolala eleweki. Eh? Hata wewe marehemu kaka yako kwa alipo kweli, kwa haya uliomfanyia mwanae anafurahi kweli? Yaani wewe mwanamke, sitaki kusikia hata msamaha wako. Yaani sitaki na wala sitaki.
Mamangu, unachokiongea ni sawa kabisa. Uko sahihi kabisa mamangu. Naomba nisikize kitu kimoja mamangu. Mamangu, katika hii dunia kuna watu wana shida mno. Kuna watu wanapitia mitihani mikubwa kuliko hata mtihani huo katika familia hii. Mama, mimi pia unaniona, nilikuwa na familia yangu. Nilikuwa na wazazi wangu wote wawili, babangu na mamangu. Lakini wazazi wangu walikuja akauawa. Mbaya zaidi, aliyewaua wazazi wangu ni kakaangu mimi. Tumezaliwa tumbo moja. Alikuja akaua wazazi wangu kutokana na tamaa ya pesa. Mali zilimtoa akili kaka. Na kabla hajawaua akaamuru wazazi kwamba mali zote, nyaraka zote wabadilishe waweke jina lake yeye. Mimi pia alikuwa ananiwinda, ila kwa kuwa Mungu hakupanga, Mungu alisaidia, nikachukuliwa nikapelekwa katika vituo vya kulea watoto yatima. Ndio mpaka leo naishi hapa. Sikupenda wala sikutaka maisha niliyopitia mimi eti na mpenzi wangu apitie. Na ndio maana nikapigana kufa kupona ili furaha ya Farhia irudi, awe katika mikono salama. Mamangu, nimelivaa hili kwa sababu nampenda Farhia. Sikupenda alopitia mamangu. Naomba sana mamangu. Mimi naomba tumsamehe. Naomba sana mama, msamehe Farhia. Naomba mpenzi wangu msamehe shangazi.
Baba,
Naam mama.
kwa heshima yako sina budi kukataa. Pole sana na matatizo yaliyokukuta.
Shapoa mamangu. Nisema dunia pia.
Naomba nisamehe Farhia, sio mimi. Na ndio maana yule mwanaume alifanya kitendo ambacho sikukitambua mimi. Alifikia mpaka kukubaka. Naomba unisamehe sana mwanangu, naomba unisamehe.
Wifi, naomba mnisamehe. Nimejua kosa langu liko wapi wifi, naomba mnisamehe.
Basi shangazi. Sikujua kama kuna viumbe ambao ni wabaya zaidi ya shangazi. Mimi niliamini shangazi ni mtu mbaya sana kwenye maisha yangu, lakini pasipo kujua shangazi hana ubaya wowote na ana ubaya wa kawaida. Lakini yote kwa yote,
Naomba mnisamehe.
Shangazi na yeye amekuwa chanzo cha matatizo kwa mama kuikimbia nyumba yake. Shangazi akazidi kumnyanyasa mtoto wake, kumfanyisha kazi kama kijakazi wake. Bila huruma mjomba kagaidi, mpaka Farhia romba imezidi. Walichomfanyia yani ni makusudi, nilikuwa na uwezo baba yake angerudi. Farhia,